Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana ni ya moto. Hii ni ya moto, lakini jitahidi sana kuwa karibu nami, unisikilize kwa ukaribu kabisa, kwa sababu nikiongea nitakuwa sirudii. Umeona, kwa sababu nikijichanganya inaweza nikawa nimeharibu mambo kabisa, kwa sababu kitu ambacho kimetokea bwana, sasa hivi mambo yamekuwa serious kweli kweli, mambo yamekuwa intense. Ni kwamba mambo yamekuwa serious kwa sababu zile fedha za Harmonize ni kwamba alizokuwa anasema kwamba kwa muda wa miaka takriban kama miaka 3 hivi tokea alipojitoa WCB hajawahi kupata hata sumni kutoka katika YouTube channel yake. Inasemekana kwamba pesa zote za kazi zote ambazo alikuwa anazifanya zilikuwa zinaenda sehemu ambapo yeye hazijui, na kuna kampuni ambayo ilikuwa inasimamia mchongo mzima wa kudistribute kazi zake huko YouTube. Ni kwamba walikuwa hawamlipi yeye. Sasa hawajui walikuwa wanamlipa yeye, hajui walikuwa wanamlipa nani. Unaona bwana, eh? So issue bwana imekuwa ni ya moto. Issue imekuwa ni ya moto, lakini uzuri wa YouTube ni kwamba kila kitu kinajionyesha, unaelewa eh? Yani zile analytics na yani data zote zipo. Kwa hiyo unaelewa kabisa kwamba kila mwezi alikuwa Harmonize anaingiza shilingi ngapi kutokana na views ambayo alikuwa anapata na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo anatakiwa apate kiasi gani. So hicho ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa, wala hakuna kitu ambacho kinaweza kikapotea iwapo kama Harmonize akiamua kulivalia njuga na kuamua kulishughulikia ili swala ili aweze kupata haki yake. Na inavyoonekana ni kwamba Harmonize kweli ameamua afanye hivyo, na ndio maana nakwambia kwamba mambo yamekuwa intense. Lakini kabla sijaendelea kukuchambulia kwa kina, hakikisha tu kwamba wewe ni member au ni mdau wa channel yetu ya Trend TV. Kama umesubscribe, hakikisha umesubscribe bwana. Kama hujafanya hivyo bado, make sure, yani hakikisha kabisa una subscribe kwa ajili ya kuwa hupitwi na kila update ambayo tunapandisha hapa hapa katika channel yetu. Yani hakikisha tu una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote kali ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii kwa uchambuzi wa kina, deep dive kutoka hapa hapa Trend TV. So tukirudi kwenye topic bwana, ni kwamba Harmonize bwana ameamua kueleza sasa kupitia Insta story yake, ameelezea jinsi mchakato huu unavyoendelea wa hili suala la yeye kufanya mchakato wa kupata haki zake. Unaona, Harmonize bwana kupitia Insta story yake bwana ameandika kwamba kwanza kabisa anatafuta wanasheria watano ili aweze kulishughulikia vizuri kabisa ili swala kisheria sasa. Umeona, eh? Kwa sababu miaka 3 mzee hujaingiza hata sumni ni kitu ambacho kweli haki make sense. Umeona, eh? Sasa hapa bwana Harmonize ameandika kwamba I need 5 lawyers, as 5 serious lawyers. Wasafi na Mziki, they have to pretend to play with my life. Anasema kwamba Wasafi na Mziki wanataka kucheza na maisha yangu, nahitaji maloya ambao wako serious watano. And I did nothing wrong to them. Na sijafanya chochote kile kibaya kwao. Akaendelea hapa Harmonize kwamba ubaya unaanza pale mtu unapotoka jasho lako ili uweze kusaidia familia yako kama wao wanavyofanya. Unawezaje kukaa na haki ya mtu anayoipambania kwa miaka 3 uache unachukua wewe, huogopi hata laana ya Mungu? Unaona, eh? Akasema kwamba big bro Mwana FA, hongera na nakuomba uanze na hili. Naona hapa sasa Harmonize amemhusisha mpaka Mwana FA. Of course tunafahamu kabisa kwamba Mwana FA bwana na AY ni watu ambao kweli kwenye issue za haki zao au haki miliki zao waga walazigi damu. Kama unakumbuka walishawahi kuishtaki kampuni fulani hivi ikawalipa hela nyingi tu kutokana na kwamba walitumia vitu vyao bila ridhaa yao. So Mwana FA ni moja kati ya watu ambao ni makontawa katika upande huu hapo wa kisheria na kusimamia mtu anapata haki yake. So kama Harmonize anashirikiana na Mwana FA basi ujue kwamba kweli kuna kitu kinaweza kikatokea hapa. So akaendelea kwamba hongera na nakuomba uanze na hili. Amemtaja hapo Mwana FA huyo Harmonize, big bro Mwana FA, hongera na nakuomba uanze na hili maana mama anajua kabisa wewe pia ni suluhu nyingine. Basata COSOTA, I have never, amewataja hapa Basata na COSOTA. I have never collected my publishing royalty for 3 years. So kwamba mimi sijawahi kupata hata sumni, yani sijalipwa hela zangu kwa muda wa miaka 3. Then someone from Mziki, he just called me to offer me 25K US dollar, laugh out loud. Umeona, eh? Afa anasema kwamba alafu sijapata hata sumni kwa muda wa miaka 3. Alafu kuna mtu kutoka Ziki ananipigia anataka anilipe shilingi elfu ishirini, dola 25,000. Dola 25,000 bwana, ni kwamba baada ya kuona kwamba mambo yamechachuka huku kwa namna moja au nyingine, Ni kwamba kuna mtu kwa amemtafuta Harmonize ili kumfanya kama vile wanataka kumlipa zile hela zake, wanataka wampe dola 25,000. Kwa mujibu wa yeye mwenyewe Harmonize alivyoelezea hapo katika Insta story yake, tumepiga mahesabu hapa, dola 25,000 ni sawa sana shilingi ngapi? Ni sawa na milioni 57 na nusu. Sasa milioni 57 na nusu ndio hiyo ambayo Harmonize wanataka wamlipe, kitu ambacho ukiangalia hii ni hela ndogo ukilinganisha na muda ambao yeye amekuwa akifanya kazi, ni miaka 3. Harmonize alikuwa ameingiza hela nyingi zaidi ya hii. Hii ni kama hata robo haifiki nadhani. Hii ni kama hela ya mwezi au miezi miwili nadhani alikuwa anaingiza hivyo nadhani. So ni kwamba hii issue imekuwa intense mpaka watu wanataka wamlipe, lakini Harmonize anaonekana amekataa. Maana hapa amesema kwamba kuna mtu anataka kunilipa dola 25,000, nimecheka, watu wanaua, my phone was recording, akiwa anatoa kabisa na ushahidi kwamba wakati anapigiwa hiyo simu, basi simu yake yeye ilikuwa inarekodi kila kitu ambacho alichokuwa anazungumza naye wakati anataka kumlipa hiyo fedha. Umeona, Harmonize amemuomba Mwana FA aanze na kumsaidia kupata pesa yake ambayo ilikuwa inachukuliwa na kampuni nyingine tangu miaka 3 iliyopita. Unaona bwana, naona sasa mambo kweli yamekuwa intense kama nilivyokuambia. Sasa watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu amesema da, sasa huyu jamaa anasema kwamba da, sasa hawa wanatupima, just give this guy his money. Umeona eh? Wamesema kwamba hawa wanatupima, wampe tu jamaa hela yake. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli mmeanza kulia na kutia huruma. Yeye na Mwana FA wote hawasumbui kabisa. Brand kama WCB ni brand kubwa, hawatopotea wote kimya kimya. Anasema kwamba watapotea wote kimya kimya. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, malalamiko ya posti ya huyu jamani ya kishamba, aache ujinga. Kwa mtu amesema bwana, shida ni kwa nini atumie lugha ya wenyewe na sisi na si Kiswahili, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli kwa sasa huyu sio bro, huyu ni mheshimiwa, ameandika hivyo. Unaona eh? Haya bwana, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, nadhani sasa hapa mambo yamekuwa ni moto, ngoja tuone nini kitafuata. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli siwezi kueleza jinsi. Okay. Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli kiukweli, kwa sababu Harmonize ndo hivyo sasa, ameamua sasa atafute mpaka wanasheria, na sio mwanasheria mmoja, anataka wanasheria watano ili waweze kulishughulikia ili swala for real. Sasa naona sasa hapa mambo yameanza kweli kuharibika. Bwana, ngoja tuone Harmonize atalipwa hii kesi, kama atafungua kesi, kesi itakuwaje, na kama atalipwa pia tunataka tujue kwamba atalipwa shilingi ngapi, ili tujue kabisa kwamba ni kiasi gani cha fedha ambacho Harmonize alikuwa hajalipwa, na kama asingelizungumzia hili swala basi hizo fedha zingepotea kabisa. So nataka tujue hilo swala. Hopefully ni kwamba huyu jamaa Harmonize waga sio mtu wa kuficha ficha sana siku hizi mambo yake, so ataweka nadhani katika Insta story next time tutakuletea hapa hapa Trend TV. Cha msingi zaidi ni wewe kuwa karibu nasi, hakikisha unaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.